Ajabu hapa, ajabu, maadili mabovu. Watu tukae kitako, tuzungumze na nafsi zetu. Maadili mabovu. Waislamu wanaambiwa kaeni mathalan pahali msikilize tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta Waislamu hawakai. Nini kama sio maadili? Watu wanaondoka, wanahadithiwa dini yao. Hapa hii sio hali ya visiwa hivi kabisa, sivyo? Watu walichokuwa wanahitaji nini? Nini zaidi ya watu kukumbushwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala anaelekeza? Zaidi ya nini watu wanahitaji? Kitu ambacho kitakuwa ni best kuliko kutafutiwa namna ya kuunganishwa baina yao na Mola wao, wakaishi vizuri, wakajitambua. Nini kitu kizuri zaidi ya hicho? Bal tu'thiruna alhayata dunia. Watu leo wamejikuta wanaathiriwa zaidi na maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kwamba akhira ndio maisha bora na ndio maisha yenye kubaki. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kurekebisha namna hizi maadili haya, lazima tuwe na tahadhari kubwa sana na kiumbe na nafsi zetu. Lazima tufaiti na nafsi zetu. Qala Allahu Ta'ala katika sura ya 12, Mola mtukufu anasema maneno ambayo aliyasema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, wama ubari'u nafsi, wala siwezi kuitakasa nafsi yangu kwamba labda mimi nina uwezo wa kubaki katika maadili yaliyo mema, maadili yaliyo mazuri, akhlaki njema. Sitakasi nafsi yangu kwamba mimi nina uwezo huo. Katika tukio maarufu la Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, kutakwa na yule mama afanye naye vitendo vichafu, naye akamwelekea Allah tabaraka wa taala, jambo ambalo matendo machafu hayo leo ni mambo ya kawaida sana katika nchi. Wama ubari'u nafsi, siwezi kuitakasa, siwezi kuipurify nafsi yangu nikasema mimi ndo nimekuwa na uwezo. Inna nafsa la amaratun bisui, kwa sababu nafsi inamwamrisha mtu katika kutenda maovu. Nafsi ila ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Mola ameirehemu. Kwa hivyo lazima tunapotaka kufight, kupambana na hali hizi ngumu za maadili mabovu, za mmomonyoko wa maadili, lazima la kwanza tuseme na nafsi zetu. An-nafsu, nafsi daiman, nafsi ilivyo daiman yad'u ila shahawati, nafsi inakuvuta wewe uyaendee matamanio, utoke katika maadili mema uende katika maadili mabovu. Hiyo ndo maumbile ya nafsi. Fa idha ataa al-insanu, sasa tahadhari sana pale ambapo utajikuta wewe unaitii nafsi yako, kullama tashtahi daima, kila nafsi inachokwambia wewe unakiendea, kila nafsi inachokwambia wewe unakiendea, taghallabat, ujue nafsi yako itakuchukulia ushindi, itakuwa wewe siku zote hutoki katika mmomonyoko wa maadili. Ikiwa nafsi kila inachokwambia wewe unaitii, unaiobei. Nafsi ikikwambia zini, unazini. Nafsi ikikwambia sema uongo, unasema uongo. Nafsi ikikwambia iba, unaiba. Nafsi ikikwambia ua, unaua. Nafsi ikikwambia dhulumu, unadhulumu. Kila inachokwambia nafsi wewe unaitii, basi uhakikishe one day, siku moja utakuwa wewe ni teka la hiyo nafsi. Itakuwa wewe umekuwa ni teka sasa la nafsi.
Wa nafsu katifl, mshairi mmoja anasema nafsi ni kama mtoto mdogo, in tu'mil alaiha shabba fi ridaa. Nafsi ni kama mtoto mdogo, mtoto yule ambaye yuko kwenye mahad, kwenye mikono ananyonya. Mtoto yule kawaida anakwenda mpaka muda ambao wa kuachishwa anaachishwa, lakini kama mama atasema ngoja tu nimwachie anyonye, atafika miaka miwili, atakwenda miaka mitatu, shabba fi radha, mpaka ataenda kuota mvi, bado anahitaji nyonyo la mama yake. Kama yule mama hatasema siku moja hapana, stop, basi. Kadhalika an-nafsu, nafsi ndivyo ilivyo hivyo, mpaka mtu aseme nafsi yangu basi basi, mpaka mtu aseme nimeshaitumbukiza nafsi yangu katika maadili mabovu. Hapo inawezekana ikapatikana salama kwa njia ya mtu kuicontrol nafsi yake. Lakini pili, tunapozungumza mmomonyoko wa maadili, wazee wangu, lazima tusisahau nafasi ambayo Allah tabaraka wa taala sisi ametupatia wanaume. Sisi ni nani tunapokuwa katika ile taasisi ambayo Allah tabaraka wa taala ametuweka katika nyumba zetu? Hii ni taasisi muhimu wazee wangu, ambayo lazima mwanamume ajitambue kwamba mimi ni mwanamume na Allah mtukufu amenipa mimi nafasi ya uongozi na usimamizi, wa ana mas'ulun. Na lazima mtu atambue kwamba hakika yangu mimi ni mwenye kuulizwa siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi hii Allah mtukufu amempatia mwanamume si kwa kura, kama vile ambavyo hupatikana nafasi za viongozi kwa kura, anapigiwa kura, anachaguliwa. Lakini nafasi ya kwamba mwanamume ni kiongozi ni nafasi ambayo haikupigiwa kura, ni nafasi ambayo mwenyewe Allah mtukufu ameamua kumfanya mwanamume kuwa ndiyo kiongozi wa pale nyumbani. Anapoihamisha nafasi hii mwanamume, akaihamisha akaipeleka pasipo ndipo, basi hakikishe hapo katika nyumba, ndani ya nyumba hii moja ndio kunaanza mmomonyoko wa maadili. Hapo yataanza maharibiko. Fasma'u ila qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha kana umaraukum khiyarukum, ikifika pahali viongozi wenu wanaokuongozeni khiyarukum, ni watu bora kwenu. Viongozi wanaowaongoza nyinyi hawa ni watu bora, wanamtambua Mola. Viongozi wenu wanatambua kwamba iko siku atarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, na wataulizwa kutokana na neema ya ile power na authority, mamlaka waliopewa, wakawa wanatambua kwamba sisi kuna siku tutaulizwa. Idha kana umaraukum khiyarukum, watakapokuwa viongozi wenu ni watu ambao wanatambua kwa nini Mola akawapa hiyo nafasi. Wa aghniyaukum, na matajiri, wale matajiri ambao Allah kawapa uwezo, sumahaukum, ni watu ambao wanawaonea huruma nyinyi, wanajali mayatima mlionao, wanajali maskini mlionao, wanajali kupeleka mbele harakati za dini tukufu ya Uislamu. Wakawa wale matajiri sumahaukum, ni watu wapole, wanafanya juhudi katika kutetea dini.
Wa amrukum shura bainakum, kisha Mtume anasema na mkawa mnapata kukaa kwenye mambo yenu, mkawa mnapata kukaa shura, mnashaurizana, jamani, tufanyeni nini? Maadili yanaharibika, nini cha kufanya? Mnapata muda, mnafanya hii harakati. Basi Mtume anasema fadhaharul ard khairun min batniha, yakiwa mambo matatu yako kwenu, basi hii ardhi kuishi ni bora, hii ardhi kuishi ni bora. Itakapokuwa viongozi wenu ni watu wanaotambua utu, kisha matajiri wenu wakawa ni watu wanaotambua thamani ya mali yao kwa Allah, na itakapokuwa nyinyi wenyewe mnapata muda mkakaa shura juu ya kuitengeneza jamii yenu, Mtume anasema hii ardhi ni bora kwenu kuliko kuingia ndani ya tumbo lake. Kisha Mtume akaendelea kusema wa idha kana umaraukum shirarukum, lakini itakapofika pahali viongozi wenu ni watu wa shari, hawatambui kwa nini Mola amewapa power, hawatambui kwa nini Mola amewapa mamlaka, hawatambui hilo jambo, na wala hawatambui kwamba tuna siku tutaenda kuulizwa mbele ya Mola juu ya neema hii ya mamlaka tuliyopewa. Idha kana umaraukum shirarukum, itakapokuwa viongozi wenu ni watu wa shari sana. Wa aghniyaukum bukhalaukum, na matajiri wenu ni watu mabakhili, hawana mpango wa kusaidia dini, hawana mpango wa kusaidia mayatima, hawana mpango wa kusaidia Uislamu, hawana mpango wa kusaidia harakati za dini. Itakapokuwa matajiri wenu bukhalaukum ni watu mabakhili sana. Kisha Mtume akamalizia akasema wa amrukum linisaikum, kisha mkaacha mambo yenu mkawaachia wanawake. Wa amrukum linisaikum, mkawaachia mambo yenu wanawake. Basi fabatnil ard khairun min dhahriha, bora mtamani ardhi kupasuka muingie ndani kuliko nyinyi kukaa juu ya ardhi. Kwa mambo matatu: itakapokuwa viongozi wenu hawana huruma nanyi, matajiri wenu hawana huruma nanyi, na kisha nyinyi wanaume mkaacha mamlaka na pawa, kwamba mwanamke akawa ndio last say, atakalo yeye ndo hilo hilo, na mwanamume hana mamlaka ya kusema kitu, basi mtamani ardhi ipasuke muingie ndani, sababu hii ardhi kwa mambo hayo itakuwa ni mbaya sana kuishi. Allah mtukufu anatusisitiza ndugu zangu, ili kuweza kubakisha maadili yaliyo mema, tuhakikishe tumezitambua sisi wanaume nafasi zetu kama ni baba. Kwa nini? Sababu mbili. Sababu ya kwanza, arrajulu huwal munfiqu, mwanamume amepewa hii authority, hii mamlaka nyumbani kwa sababu yeye ndo mwenye dhima ya utoaji. Wala mwanamke haulizwi kama atakuwa hajashughulikia ile familia, lakini atakayeulizwa ni mwanamume. Kwa hiyo ile hali ya Mola kusema kwamba wewe utakuwa ndio munfiku unayesimamia majukumu ya familia, ndo akakutwisha uongozi. Kwa nini wewe ubebeshwe majukumu ya kushughulikia familia, kisha nafasi ile ya ubaba na ile nguvu umwachie mama? Hatusemi kwamba hawana nafasi yoyote, wana nafasi kubwa sana wake zetu, wana nafasi kubwa, nao ni washirika muhimu sana ambao tukishirikiana nao vyema tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana, na wakitengenea wao tunajua kwamba jamii inaweza ikatengenea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunachozungumza, yale mamlaka ambayo Mola amempatia mwanamume akayahamisha sasa akayapeleka kwa mke wake. Sababu ya kwanza huwa almunfiku, lakini sababu ya pili arrajulu, mwanamume huwa kathirul quwwa ala tahkimi aqlihi fi umuri sahaba, Mwanamume ana uwezo wa maamuzi magumu sana katika mazingira ambayo ni magumu, katika mazingira ambayo ni magumu. Mwanamume uwezo mkubwa sana wa kutoa maamuzi ya busara anao, hayumbi. Kwa haya Mola akasema nampa mamlaka mwanamume. Mimi nadhani pengine nanyi mtaungana mkono na mimi, ikiwa leo mke wa mmoja wetu anatoka anaenda kwenye shughuli ya harusi leo, kisha akawa amejipamba, piko ziko nje, kwapa ziko nje, amejiwekea rangi za mdomo, amejiwekea uturu, amejiwekea na mapambo mengine, kisha anatoka nyumbani na mume yupo pale nyumbani. Nini chanzo? Nini reason? Hapa inakuwa maana yake wazi kabisa kwamba yale mamlaka ambayo Mola amempatia mwanamume ameyahaulisha, ameyapeleka kwake, kwa sababu kama angelikuwa mwanamume angalitafuta njia za kila busara kuhakikisha kwamba ustaarabu unapatikana pale nyumbani. Kwa hivyo jambo la pili, ndugu zangu, lazima tuitambue nafasi yetu. Jambo la tatu ili kurejesha maadili na zile akhlaqi zilizo njema. Jambo la tatu ndugu zangu, al-ilm, elimu. Al-ilm. Asilimia kubwa sana ya vijana leo hatutaki kusoma, na kwa bahati mbaya sana, tuseme kwa bahati mbaya sana, hata wale tunaosoma tunakuwa pia hatuna maadili almost wengi, ila wale ambao Mola amewarehemu, ila wale ambao Mola amewarehemu. Lakini hata baadhi ya watu ambao wanasoma wanapotoka maadili, ambao walitarajiwa wao ndo wasimame katika kuwaonya na kuwaelekeza wengine, lakini watu wanasoma bila ya insaf. Unakuta huyu kasoma, huyu kasoma, akisimama huyu anamwambia we hufai, na mwingine anamwambia we hufai, mwingine anamwambia shekhe wewe hufai, na mwingine anamwambia shekhe wewe hufai, kwa vitu vidogo vidogo tu. Tena vitu vyenyewe sio vya kuwatoa katika ile, sio kwamba wamehitilifiana katika misingi ya imani, pengine wamekuja kuhitilifiana katika masala ya branches, katika mambo ya ibadati, katika utekelezaji wa ibada. Ukiwachunguza wote wako pamoja katika usulul iman, wote wanamwamini Allah, wanaamini mtume, mitume, wanaamini siku ya mwisho, wanaamini qadari khairihi wa shari min Allah, wote wanaamini, lakini vita ba'suhum bainahum shadid. Sasa tahadhari hata kwa wale ambao tunasema aljahl, ujinga ni moja katika vyanzo vya kupotoka maadili, lakini hata wale ambao Mola anajalia kupata fursa ya kukaa kitako kuisoma dini, basi lazima wasome hali ya kwamba wana adabu, wana heshima na wanatambua kwamba kile ambacho kidogo alichowapa Allah mtukufu wanakitumia katika kuunganisha jamii, katika kuonya maadili mabovu, katika kuwaelekeza jamii kumtambua Mola wao, na si vinginevyo katika jambo la kuleta mizozo isiyokuwa na tija katika jamii. Kwa kumalizia, jambo jingine la nne litakaloweza kuturejesha katika maadili yaliyo mema, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Lazima ifanyike juhudi ndugu zangu katika kuhakikisha suala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, watu wadumu katika hili jambo. Lazima tudumu katika hili jambo. Wala wale ambao wataisimamia kazi hii wasihofu lawama, wala yakhafuna laumata laim dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa sababu jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo linawaseparate, linawatenganisha, linamtenganisha mtu na matamanio yake ambayo tayari kayazoea.
Hata wale wasomeaji wa ruqya wanafahamu vizuri kwamba kama unamsomea mtu ana shetani kwa muda mrefu sana kichwani, basi ukianza kumgusa shetani ule kwa kumsomea, lazima atapanda juu, atakuja juu na atakutishia na atakufanyia uadui. Kwa hivyo jambo jingine ambalo linaweza likaturejesha katika maadili yaliyo mema, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, yani litawale hili jambo, lianze kutawala katika majumba yetu. Baba achukue dhima ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, akataze mema na akataze mabaya na amrishe mema pale nyumbani. Imamu msikitini lazima hakikishe msikiti wake una al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Lazima viwepo vikundi al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Mtu mmoja mmoja, individual, lazima afanye juhudi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Hadhihi daamatani, hakika hii ndiyo misingi miwili iliyo madhubuti, libukai hadhihi al-ummati ala fadliha, kuweza kubakisha umma huu katika ule ubora ambao Mola mtukufu ameuzungumza. Wakitokea wenye kulaumu, wakitokea wenye kutengeneza mikakati zisiendelee harakati za kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi Allah mtukufu atashughulika na shingo zao. Na kuna wengine ambao wanaweza wakasema, kwani hamuachi tu maadili ya kwani si kila mtu atazikwa kaburi lake? La, hatusemi kwamba kila mtu atazikwa kaburi lake ikesha tukaacha maadili yaendelee kuwa mabovu katika visiwa hivi na katika dunia kiujumla. Lazima watu waseme. Kwa nini? Kwa sababu ma'dhiratun ila rabbikum, kama Allah mtukufu anavyozungumza katika Qur'an, waliosimama wakawaambia wale wanaowaonya watu waliokatazwa kwenda kuvua samaki siku ya Jumamosi, wakaambia lima taidhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum, nyi kwa nini mnawaonya hawa? Mola kwani hawaoni? Mola akitaka si atawaadhibu? Kwa nini shida? Kwa nini muwaonye? Qalu, wakasema ma'adhiratun ila rabbikum, sisi tunaanza kuchukua udhuru kutoka kwa Mola wetu. Mola wetu atatusimamisha, atatuuliza hamjayaona? Kwa hivyo tunachukua udhuru kutoka kwa Mola. Swala la hidayatu tawfik, swala la kubadilika na kutokubadilika ni swala ambalo liko kwenye mikono ya Allah, lakini swali litakapokuja kwetu kutoka kwa Allah kwamba mmefanya juhudi gani, tupate kusema ma'adhiratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tunachukua udhuru kutoka kwa Mola wenu, na huenda tukiwaambia wakasikia Allah mtukufu wakamcha wakamwogopa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Allah mtukufu ndiye ambaye anajua zaidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah atujalie katika wale ambao wanasikia mema na kuyafuata. Wallahu a'lam.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadaita wala asiran illa yasarta wala waladan illa aslahta wala mayitan illa rahimta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridha walada fiha salahun illa anqadhaitaha ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Allahumma innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.